Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako kipendacho cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho aghalabu huja kwako kila siku ya Jumapili saa 2. Mie ni nahodha wako Padironga, na leo tuna magwiji ambao watashughulikia mada ya leo. Na kabla mada ya leo, ningependa nikujuze ni wao ni watu gani. Franklin ni mwandishi, ni mwalimu ambaye mkubuhu, ni malenga na pia vilevile ni mhariri. Tuna vilevile Charles ambaye pia amekubuhu katika lugha hii adhimu ya Kiswahili, ni mwandishi, ni mhakiki, ni mhariri, ni msanalugha, ni mwanahabari. Yote hayo watatueleza muda usiokuwa mrefu. Naam, kaka, karibu kwenye kipindi.
Asante sana kaka Longa.
Na kuona umewanda kweli. Na siri ni nini?
Nashukuru. Ni kukipenda tu Kiswahili, manake ni lugha yetu ya taifa. Hatuna budi, manake lazima tuichangamkie, tuhakikishe kwamba imepiga hatua madhubuti. Naam.
Inamaanisha Kiswahili ndo kinakulisha na kinakuvisha.
Kabisa, kinanivisha, kinanilisha, najivunia daima Kiswahili.
Sisemi kitu. Mweleze yule mtazamaji wewe ni nani na unashughulikia nini?
Asante mtazamaji, mimi naitwa Mwalimu Franklin Mukembu, mzaliwa wa gatuzi la Tharaka Nithi. Kazi nafanya gatuzi la Meru, shule kutwa ya Munithu. Pale nafundisha somo la Kiswahili na jiografia. Mimi mtunzi wa mashairi, nimetunga mashairi mengi tu. Pia mimi mwandishi wa vitabu. Mwanzo nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Ruwaza ya Insha kwa shule za upili. Pia nikakiandika kitabu inaitwa Insha Sisimshi kwa shule za msingi. Nikaandika mwongozo wa Bembea ya Maisha, tamthilia ambayo ndio inatainiwa sasa katika shule za upili. Nilisomea shule ya msingi ya Kidhinge, gatuzi la Tharaka Nithi bado.
Naam.
Kaenda shule ya upili ya Wavuli ya Chogoria. Kisha nikajiunga na chuo kikuu cha Egerton Bewa la Laikipia. Na baadaye, baada ya kupata kazi na huduma ya kuajiri walimu TSC, nikajisajili papa hapa chuo kikuu cha Kenyatta katika shahada ya uzamili na nikakamilisha vyema mwaka 2016 ambapo nilifanya tasnifu ambayo ilikuwa inaitwa Sayansi Bunilizi katika Riwaya Teule chini ya uongozi wa Profesa King'ei Kitula na Daktari Richard Wafula Mahanu.
Naam. I see.
Najivunia sana lugha ya Kiswahili basi.
Naam.
Ndiyo.
Naona mambo mazuri.
Kule shuleni mimi ndo nashikilia ile safu ya watangazaji, kile chama cha watangazaji, mimi ndo nahodha.
Naam.
Mimi pia ni naandika katika gazeti la Taifa Leo, naandika barua kwa mhariri, naandika maoni katika gazeti la Kiingereza vile vile la Daily Nation, naandika barua kwa mhariri pia.
Naam. Ah.
Pia nachangia makala katika gazeti lilo hilo siku ya Jumamosi, ukurasa wa Readers Corner.
Naam.
Na pia kuna kijigazeti kidogo tu mle ndani, nachangia masuala ya ikisadi ama uchumi ukipenda.
Ah, jungu hili limejaa.
Mashairi, natunga mashairi katika tamasha za muziki. Wanafunzi nimewafikisha mpaka kitengo cha kitaifa mwaka wa 2018 kwa shairi ambalo nilikuwa mimi mwenyewe nimelitunga, naitwa Super Bima, bima ya kitaifa ya afya. Tulienda mpaka chuo kikuu cha Dedan Kimathi tukiwa na wanafunzi kule, wanafunzi 18.
I see.
Sisi wote tukarejea na vyeti. Ilikuwa furaha isiyo kifani.
I see.
Naam.
Ah.
Kiswahili pia kuna shirika linaitwa E-Kitabu ambalo linaandaa uandishi wa insha kila mwaka.
Naam.
Nimekuwa nikishirikisha wanafunzi kutoka mwaka wa 2018. Mwanafunzi wangu akawa nambari ya 3 mwaka huo, mwaka wa 2019 akawa nambari ya 4, na mwaka wa 2020 licha ya kuwepo kwa mlipuko wa janga la Uviko, pia mwanafunzi wangu akawa bora nchini Kenya, kitengo cha Kiswahili.
Naam. Naam.
Akatuzwa, alishinda kima cha shilingi 50,000.
Ah.
Naam.
I see.
Na bado naendelea kuwashirikisha.
Naam.
Hata mwaka jana walishiriki na hata mwaka huu nina hamu ya kuwashirikisha. Naam.
Wanasema mwalimu bora,
Bora si mwalimu.
mwalimu bora, mwanafunzi bora, kipindi bora, watazamaji bora.
Naam.
Naam, kaka, jina lako, tasnia yako, mweleze yule mtazamaji apate kukujua kwa paruanja.
Ndio. Kaka Padi, nitatanguliza kwa kusema kwamba nashukuru sana kwa mwaliko wa siku ya leo.
Naam.
Manake sisi tumekata mikatale na kuamua kutumia utu wetu kuelimisha mtazamaji na vile vile kupiga lugha msasa ili izungumzwe na iandikwe kwa ufasaha unaohitajika.
Naam.
Mingairi na hayo, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Kuja tumekuja, tumefika.
Naam.
Kwa hivyo ni jitihada za mtazamaji pale nyumbani kukaa mkao wa kula, agande nasi kama bonge la barafu, ili angalau tumdandavulie kiduchu cha tajriba ambayo tunayo katika tasnia hii teule ya Kiswahili.
I see.
Vile vile sisi ni maridhia, kipenzi cha wengi na ni kipenzi cha wapenda lugha wote duniani, ila tu chukizo la makaburu wachache.
Kweli.
Jina langu ni Charles Kithaka almaarufu Kaka Josh. Mimi ni mzaliwa wa Tharaka Nithi katika kijiji kimoja ambacho kilitawaliwa sana na ukapuku enzi zile za mababu zetu. Kijana wa kwanza wa familia ya mzee Kithaka. Vile vile mimi ni mtangazaji, mwandishi wa vitabu, mpiga picha, mnasa video, mhakiki na mhariri.
Naam.
Safari yangu ya utangazaji, wacha niseme, haijakuwa rahisi, lakini imekuwa safari ndefu ambayo imerahisishwa na mbawazi zake Karima. Manake nakumbuka enzi zile nikiwa katika shule ya upili.
Naam.
Hapo ndipo nyota yangu ilianza kung'aa na kumeremeta. Labda utakutana na video yangu kule mitandaoni ikisema mbingu imeremeti kwa nyota moja pekee.
Kweli.
Kwa hivyo nikiwa shule ya upili, kidato cha pili, hapo ndipo nilipoona nyota yangu ikianza kung'aa katika tasnia ya uanahabari. Japo nikurudishe nyuma kidogo, nikiwa katika shule ya msingi bado, kulikuwa na mazoea yangu mimi kuandika insha na ikapendeza sana wanafunzi wenzangu pamoja na walimu mle shuleni. Manake kulikuwa na mazoea mimi nikiandika insha, mwalimu angechukua na kuisoma pale warideni, kinyume na wanafunzi wenzangu. Kwa hivyo nikaanza kugundua kwamba kuna talanta japo fiche ambayo iko ndani mwangu, na pole pole tu nikaanza kuitononoa na kufika sasa nashukuru, manake baada ya kukamilisha masomo ya shule ya upili nilijiunga na chuo kikuu kusomea utangazaji na mawasiliano.
Naam.
Na vile vile mule shuleni safari ilikuwa ngumu yenye changamoto si haba, lakini yote tisa kumi ni kwamba mkono wake Jalali ulikuwa pamoja nami na niling'aa sana pia bado. Baada ya kukamilisha masomo pale, nikaanza pilika pilika sasa za kutafuta kazi.
Naam. Naam.
Manake sasa masomo nimesoma, vyeti ninavyo, je, kazi tutafanya wapi? Nikaanza pilika pilika, nikaja jijini Nairobi, nikatembea kwa stesheni nyingi sana za redio, japo sikujaliwa. Nikarudi kule nyumbani Mlima Kenya. Baada ya kurudi kule, nikaenda redio moja inaitwa Radio Furaha, na vile vile nikapata nafasi angalau ya kutononoa kipaji changu. Nikafanya kazi pale bila malipo kwa muda wa miezi 9. Miezi 9 mtawalia pasi malipo. Baada ya ile miezi 9 nikatoka pale nikaenda redio nyingine inaitwa ni redio ya lugha ya mama inaitwa Mwariama FM kwa kule bado Mlima Kenya.
Naam.
Nikafanya kazi pale kwa muda mchache tu. Baada ya hapo nikarejea tena shuleni kuongeza masomo kidogo.
Naam.
Nikarudi shule nikaongeza masomo.
Naam.
Baada ya hapo sasa nikatafuta mahali bado pa kuzidi kutononoa kile kipaji. Nikaenda redio moja kule Mlima Kenya, Tuliza FM, ambapo nilifanya kazi kwa muda. Nilifanya kazi kwa muda mrefu kidogo, sitataja ni miaka mingapi labda.
Naam.
Lakini ni mahala ambapo nilijijenga sana katika taaluma ya utangazaji. Baada ya corona kumba kumba zake ikaja, kumbuka mkurupuko wa uwambi wa homa ya corona.
No.
Kidogo nikasimamisha ile kazi kidogo. Nikakuja jijini Nairobi. Angalau nizidi kutafuta njia za kuleta mkate kwa familia yangu.
I see.
Na kwa kudra zake Manani nikapata kazi ambao bado nazidi kuitumikia kwa sasa hivi. Vile vile nikizidi kufanya mchaka mchaka katika ulingo wa utangazaji na vile vile uandishi. Naam.
Simulizi zenu jamaa zinateka mtu bakunja. Yule mtazamaji pale nje, mtazamaji umejaribu kutizama na kusikiliza simulizi za hawa mabingwa wawili hapa ndani, wanajaribu kukuhimiza kwamba hakuna lolote lisilowezekana, lisilobudi hubidi, mgagana upo hali wali mkavu. Kimsingi lazima utie bidii kwa chochote kile ambacho unafanya ili mradi ufike kwenye kilele na kileleta. Naam. Mambo leo.
Naam.
Kiswahili chetu cha mambo leo.
Naam.
Ndio kuna mambo yale ya kale na cha leo na kile kinachokuja.
Ya, mambo jadi. Naam.
Ule mustakabali wetu katika Kiswahili.
Naam.
Labda tuanze na jadi kidogo. Kiswahili kitambo. Wale waasisi kina Ken Walibora, kuna Kithaka Mberia, ulimtaja Kithaka, nikataka kutaka kujua kama Kithaka, je, mna uhusiano na yeye wa karibu?
Naam. Naam.
Hawa waasisi,
Naam.
unahisi walipigania lugha ya Kiswahili na kwa kiwango kipi?
Naam. Asante kaka Padi.
Naam.
Kwangu hasa Profesa mwenda zake, Mungu aiweke roho yake mahali pema pawema. Hata vile umemtaja tu ndo nimekumbuka Jumamosi, msafara wa wapenzi wa Kiswahili wataandamana mpaka kule Kitale, makutano kwa Ngozi, kupata mahala ambapo alilazwa, kama njia moja ya kuonyesha kwamba wanamuenzi kwa vile alivyopigania Kiswahili. Kweli natumai hata wale wasomi wa leo ukimtaja tu profesa, wengi bado wanataka kujua huyu jamaa alitamba kote kote, manake ukienda kwa riwaya utampata, ukienda kwa hadithi fupi yupo, tamthilia, ushairi yupo, na kwa utangazaji yupo.
Muasisi huyu.
Kwa hivyo manake hadi leo ni mwaka juzi tu ndo tumeacha kukisoma kitabu chake kile ambacho Kidagaa Kimemuozea. Kitabu hicho natumai mbali na kuwa kilikuwa kinatahiniwa, kiliteka wengi wakataka kukisoma. Na hiyo ni njia moja kaka ya kuonyesha wale jamaa walikipigania Kiswahili. Japo kwa sasa naona kama sisi tunajaribu, lakini bado wanasema safari bado ndefu, ili tuweze kufika pale. Manake mwenda zake natumai aliwasha mshumaa, na sharti sasa sisi kwa juhudi zetu tuhakikishe ule mshumaa hujazima. Ndio hivyo. Upande wa kina Kithaka wa Mberia pia kitabu chake kimetahiniwa, Kifo Kisimani. Watu juzi tu nimepatana na jamaa mmoja akaniarifu kwamba hakuna tamthilia kufikia sasa imepikwa ile ya Kifo Kisimani. Ina maana kwamba kaka, hao jamaa walifanya kazi, waliacha nyayo zao katika kazi yao, katika Kiswahili hasa. Kwa hivyo wamepigania. Sasa sisi tufanyeje ndio tuhakikishe ile kazi inaendelea?
Jamani, tunapomtaja Ken Walibora, Profesa, majonzi, jitimai, lakini huwa wanasema kwamba mtu anaweza kuwa amerudisha nyuzi kwa mterehemezi, lakini ile kazi yake ambayo ameifanya huwa bado inabaki pale kama kurunzi katika jamii. Na ndio maana nyote pia naona nahisi mnapigania lugha hii adhimu ya Kiswahili, mnaifanyia kazi, ndo baadaye kile kizazi kinachokuja kijue kwamba kuna jamaa ambao walipigania lugha hii adhimu ya Kiswahili. Labda tumeze tama la maji kidogo, mpenzi mtazamaji, alafu tunarejea muda usio kwa mrefu. Usibanduke mtazamaji, Kaa ange, kaa tahiyatu, ukitusubiri kwa hamu na hamumu, maanake tuna mengi ya kujaa.